Yesu asifiwe, mpendwa wangu mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM 87.5. Ninayo furaha sana kukusalimu katika jina la Yesu Kristo. Karibu sana kwenye kipindi chetu cha neno la habari njema. Na kabla tujaendelea, hebu tuombe. Baba yetu wa mbinguni, Baba yetu uliye mwema, Baba yetu uliye mtakatifu sana, asante kwa ajili ya saa hii. Asante kunipa nafasi mimi pamoja na ndugu zangu kusikia neno lako kupitia vyombo hivi vizuri vya mawasiliano vya kanisa lako. Baba, tunapoanza kipindi, nenda ukatawale vipindi vyote, nenda ukaseme na baba yule, mama yule, kijana yule, maana wewe unasema ulituma neno lako hutuponya na kututoa katika maangamizo yetu. Nenda ukaseme sasa katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa wangu unayenitazama na kunisikiliza, leo tutaenda kujifunza neno kutoka kitabu cha Mithali ule mlango wa 21 mstari mmoja wa 30, na tutasoma pia mstari wa 31. Mithali 21 mstari wa 30 hadi wa 31. Nasoma katika jina la Yesu. Hapana hekima wala ufahamu wala shauri juu ya Bwana. Farasi wekwa tayari kwa siku ya vita, lakini Bwana ndiye aletaye wokovu. Naomba nirudie maneno haya. Mithali 21 mstari wa 30 na wa 31. Biblia inasema hapana hekima wala ufahamu wala shauri juu ya Bwana. Farasi wekwa tayari kwa siku ya vita, lakini Bwana ndiye aletaye wokovu. Mpendo wangu unayenisikiliza na unayenitazama, usiku wa leo nataka nizungumze na wewe juu ya somo ambalo linasema Mungu ni yote katika yote. Mungu ni yote katika yote. Nilipokuwa nasoma maandiko haya nilishangaa sana. Biblia inaposema hapana hekima wala ufahamu wala shauri juu ya Bwana, inamaanisha nini? Hapana hekima wala ufahamu wala shauri juu ya Bwana. Nini maana yake? Nilipokuwa natafakari maneno haya, nikagundua ya kwamba hakuna hekima iwayo yote wala ufahamu uwao wote au shauri au mpango uwao wote utakaoweza kusimama kinyume na Mungu au utakaokuwa na mamlaka zaidi ya Mungu. Naomba nirudie tena. Biblia inasema hapana hekima wala ufahamu wala shauri juu ya Bwana. Nini maana yake? Katika hali ya kawaida, mtu mwenye hekima huwa anasifika sana, au mtu mwenye ufahamu wa aina fulani, labda ana ufahamu juu ya mambo ya unajimu, au ana ufahamu juu ya mambo ya afya, au ana ufahamu juu ya kada fulani. Mara nyingi mtu wa jinsi hiyo huwa anaonekana ni mtu anayefaa. Lakini jumla ya yote, nilipokuwa ninasoma neno hili nikagundua Sulemani katika hekima na akili na maarifa ambayo Mungu alimpa. Najua Sulemani alipewa hekima na maarifa ambayo Biblia inasema hakuna mwanadamu yeyote kabla yake au baada yake ambaye anaweza kuwa na hekima aliyokuwa nayo Sulemani, ambaye anaweza kuwa na ufahamu aliyokuwa nao Sulemani. Sulemani hekima aliyokuwa nayo na ufahamu aliyokuwa nao na maarifa aliyokuwa nayo ilikuwa ni hekima, ulikuwa ni ufahamu, yalikuwa ni maarifa yaliyotoka kwa Mungu mwenyewe. Maana Mungu alimwambia wakati ameenda kutoa matoleo kule Gibea, baada ya kutoa matoleo ya kumpendeza, Biblia inasema Mungu akamwambia, omba lolote utakalo nami nitakupa. Sulemani alipotafakari, alipofikiri kitu gani aombe mbele za Bwana, Mungu alimpa neema ya ajabu sana. Akamwambia Mungu, umeniweka juu ya watu hawa wako niwaongoze watu wa kabila hizi 12 za Israeli. Mimi ni kijana tu. Hawa watu wametawaliwa na mfalme Sauli miaka 40 akamaliza. Akaja Daudi baba yangu naye akatawala akamaliza. Sasa mimi nitawaongozaje? Biblia inasema Sulemani hakuomba hekima, hakuomba utajiri wala fedha wala chochote, bali aliomba hekima, aliomba maarifa, aliomba ufahamu utokao kwa Mungu mwenyewe, ili aweze kujua namna ya kuingia na kutoka, namna ya kuwaongoza watu ambao Mungu aliwaweka chini yake. Biblia inasema alipomwambia Mungu, naomba hekima, naomba ufahamu, niweze kujua namna ya kuingia na kutoka mbele ya watu wako, maana watu wako hawa ni watu muhimu, ni watu wengi. Mimi nitawaongozaje bila hekima yako? Mimi nitawaongozaje bila ufahamu utokao kwako? Nitaamuaje kesi? Nitaamuaje matatizo yao? Tutapanga vipi kama taifa mipango ya maendeleo ya taifa la Mungu? Tutapangeje? Nitawaongozaje? Nitasema nini kwao? Sulemani akaomba hekima kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu alipompa hekima na ufahamu, Biblia inasema hekima yake ikazidi hekima zote. Hebu nikusomee katika Wafalme ule mlango wa 4 mstari wa 29. Kuna maneno ya ajabu sana pale. Wafalme ule mlango, Wafalme wa kwanza mlango wa 4 na mstari huu wa 29 na wa 30. Utashangaa mno. Biblia inasema hivi: Mungu akampa Sulemani hekima na akili nyingi sana na moyo mkuu kama mchanga ulioko pwani. Hekima ya Sulemani ikapita hekima ya wana wa mashariki na hekima zote za Misri. Unaona? Mungu akampa Sulemani hekima na akili nyingi sana na moyo mkuu kama mchanga ulioko pwani. Hekima ya Sulemani ikapita hekima ya wana wote wa mashariki na hekima zote za Misri. Kwa kifupi, Sulemani alitisha. Hekima ambayo Mungu alimpa ilikuwa ni hekima ipitayo hekima zote za dunia. Biblia inasema hapa Mungu akampa hekima na akili nyingi sana kuliko wana wote wa mashariki. Bwana Yesu atusaidie sana. Katika ulimwengu huu watu walio na akili na ufahamu ni Waisraeli, wanafuatwa na Waajemi. Tungesema leo Irani ya leo. Na ukiangalia ni kama wote wana asili moja. Tunaposoma hata kuzaliwa kwake Yesu Kristo, Biblia inasema mamajusi kutoka mashariki, kutoka huko Iran, kutoka huko Uajemi, Walikuja Yerusalemu, waliona nyota, walikuwa ni wataalamu, walikuwa ni wanajimu. Tungesema leo wangekuwa ni, tungesema katika elimu ya sasa, walikuwa na utaalamu wa elimu ya anga, mambo yote ya anga walikuwa na ufahamu huo. Wangeweza kugundua kutokana na elimu walizokuwa wanajifunza nyota ya jinsi, au tukiona hivi mambo ya anga inatabiri labda mvua nyingi au njaa na kadhalika. Kwa hiyo tungeweza kusema hao walikuwa ni watu ambao walikuwa na elimu ya anga, wana wa mashariki. Lakini pia anasema Sulemani, hekima ambayo Mungu alimpa, alikuwa na hekima na akili nyingi na moyo mkuu. Pia anasema kama mchanga ulioko baharini, yaani moyo mkuu manake uwezo wa kustahimili mikiki mikiki au mambo yaliyokuwa yanampata. Unajua uwezo ukastahimili mambo magumu au mazito usipokuwa na moyo mkuu. Yote haya Mungu alimkirimia Sulemani, na alimkirimia Sulemani kwa sababu alikuwa ni mcha Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikirudi katika somo, Sulemani anapoandika kitabu hiki cha Mithali, anazungumza kipande cha yale ambayo Mungu alimpa. Hapa anasema hapana hekima wala ufahamu wala ushauri kwa Bwana. Nini maana yake? Anataka kutuambia Mungu ni yote juu ya yote, ni yote katika yote. Akisema kitu, hakuna hekima ya mwanadamu itakayosimama kupinga juu ya kile kitu. Akinena jambo, hakuna maarifa ya wayo yote, hakuna ufahamu wao wote, uwe ni ufahamu wa teknolojia na sayansi, uwe ni ufahamu juu ya mambo ya anga, yawe ni mambo ya uganga wa kienyeji, yawe ni mambo ya mizimu, hakuna ufahamu juu ya Bwana wala shauri. Maana yake Mungu hana mpinzani. Kwa hiyo usiku wa leo ninapozungumza na wewe, nataka nikuambie Bwana anaposema kuokoka ni lazima ili kusudi uweze kukaa naye. Maana katika neno lake Biblia inasema hivi, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Hilo ni neno la Mungu, kwamba mwana wa Adamu, yani Yesu Kristo, alikuja ulimwenguni apate kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Neno hili linaposema kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea, hapo hakuna hekima ya mwanadamu inayoweza kupinga. Hakuna ufahamu wa kibinadamu unaoweza kusema hapana. Hakuna shauri, yani mpango wao wote. Bwana Yesu asifiwe. Kama ungesoma katika Biblia, shauri anasema plan, wisdom, hekima, wisdom, knowledge, ufahamu, maarifa yote. Hapa anasema hapana hekima wala ufahamu wala shauri juu ya Bwana. Hapana hekima kwa mambo ya Bwana. Mungu akiwa amesema, maana yake yamenyoka, maana yake itakuwa. Kwa hiyo siku wa leo kama unapinga juu, una upinzani wao wote juu ya Mungu, nataka nikwambie unajisumbua bure. Mungu hana mpinzani. Mungu anaweza yote, Mungu anajua yote, na Mungu yuko mahala pote, tena wala huwezi ukamkimbia. Kwa hiyo akisema ni neno la kuaminiwa. Mungu akisema ni neno la kuaminiwa, tena lastahili kukubalika kabisa, ya kwamba Kristo Yesu alikuja kuwaokoa wenye dhambi ambao wa kwanza wao ni mimi. Hilo ni neno ambalo halipingiki.
Hapo hakuna hekima ya mwanadamu iwayo yote, hapo hakuna ufahamu wa mwanasayansi awayo yote, hapo hakuna shauri la watawala wa wao wote ambao linaweza, hilo shauri linaweza likaje juu ya Bwana, au huo mpango ukaje juu ya Bwana. Kwa lugha nyingine, Mungu ni yote katika yote. Juu ya mambo yake hakuna hekima ya mwanadamu inayoweza kusaisha. Juu ya mambo yake hakuna ufahamu uwao wote ambao mwanadamu anaweza akauleta akasema Mungu si chochote si lolote. Ndio maana Sulemani katika hekima ambayo Mungu alimjalia, nilipokuwa nasoma maneno haya, maana yake ni kama Mungu anawaambia wale wanaoupinga, ni kama Mungu anawakumbusha wale wote walio kinyume naye, wale wote wanaweza kufikiri wana akili katika ulimwengu huu, wale wote wanaweza kufikiri wana ufahamu sana katika ulimwengu huu, wale wanaweza wakafikiri wana mipango katika ulimwengu huu. Mungu akamtumia Sulemani kuandika maneno haya. Roho Mtakatifu akamtumia Sulemani kuandika maneno haya kwamba hapana hekima wala ufahamu wala shauri juu ya Bwana. Manake juu ya mambo ya Bwana ni mambo ya Bwana. Akisema tuwe watakatifu, hakuna hekima pale ambayo mimi naweza nikaongea juu ya utakatifu. Kwa lugha nyingine, ni lazima nikubali, ni lazima niseme ndio, ni lazima niseme sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mambo ya Mungu, hekima yangu haiwezi kafaa kitu. Hekima ya wasomi wa wao wote haiwezi kafaa kitu. Ufahamu wao wote hauwezi ukafaa kitu juu ya mambo ya Bwana. Kwa lugha nyingine ni kwamba mambo ya Mungu hayachunguziki wala hayafahamiki kwa hekima, kwa akili, kwa ufahamu, kwa mipango ya mwanadamu. Mambo ya Bwana ni ya Bwana. Mambo ya Mungu ni yake. Tunayaelewa tunapofunuliwa na Mungu mwenyewe. Hekima ya Mungu inapokuja ndani yetu, hekima ya Mungu inapokuja ndani yetu, ndio tunaweza tukafahamu mambo ya Mungu. Ufahamu wa kimungu unapokuja ndani yetu, ndipo tunapoweza kufahamu mambo ya Mungu. Mpango wa Mungu tunapouelewa katika maisha yetu, ndipo mipango yetu inaweza ikafaa. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka nikwambie hekima ya Mungu ni Kristo. Pia inasema alimfanya kwa hekima yetu na haki na utakatifu ili tupate kuokolewa. Kwa hiyo siku wa leo, wewe ambaye una maswali, unajitia kuwa na maelezo au maswali juu ya Bwana, unatafiti mambo ya wokovu, unatafiti mambo ya kiroho, yaani unatumia akili juu ya mambo ya Mungu. Nataka nikwambie, juu ya Bwana hakuna hekima, juu ya Bwana hakuna ufahamu, juu ya Bwana hakuna shauri. Juu ya Bwana ni kumkubalia anachosema na kunyenyekea chini ya miguu yake, chini ya mamlaka yake. Hapo ndipo tutamfahamu Bwana. Kwa lugha rahisi, tukitaka kumwelewa Bwana lazima tukubali kuwa na hekima yake maishani mwetu, na hekima hii ni Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo nikusomee katika Wakorinto wa kwanza Korinto wa kwanza ule mlango wa kwanza, Mungu anazungumza, Paulo anazungumza mambo ya ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikusomee katika Wakorinto wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 30 na wa 31. Biblia inasema hivi: bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo. Bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu. Aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu, na haki na utakatifu na ukombozi, kusudi kama ilivyoandikwa, yeye aonaye fahari na aone fahari juu ya Bwana. Unaona? Kwa hiyo kama kuna hekima ambayo mwanadamu anaweza akawa nayo na akaweza kuelewa mambo ya Mungu, ni mtu kuwa na Yesu maishani mwake. Hekima ya kweli, ufahamu wa kweli ni mtu kuwa na Yesu maishani mwake. Paulo anaandika maneno yanasema, bali kwa yeye ninyi, anawaandikia Wakorinto, bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu, na haki na utakatifu na ukombozi. Mstari wa 31, kusudi kama ilivyoandikwa, yeye aonaye fahari na aone fahari juu ya Bwana. Kwa hiyo kama kuna hekima juu ya Mungu ni Yesu Kristo mwenyewe. Yesu Kristo ndiye hekima ya Mungu. Yesu Kristo ndiye maarifa ya Mungu. Na kama kuna mpango juu ya Mungu, hauko mpango mwingine ila ni ule mpango ambao Mungu mwenyewe ameuandaa, mpango wa ukombozi. Biblia inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Huo ndio mpango wa Mungu. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Huo ndio mpango wa Mungu. Hapa anaposema hapana hekima, kwa lugha nyingine, hakuna hekima iwayo yote duniani juu ya Mungu zaidi ya Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye hekima ya Mungu. Ukimpokea utakuwa na hekima ipitayo hekima zingine zote. Yesu Kristo ndiye mpango wa Mungu. Yaani ndiye mpango wa Mungu wa kumwokoa mwanadamu. Unapomkubali Yesu Kristo, maana yake unakubali mpango wa wokovu juu ya maisha yako. Nilipokuwa nasoma maneno haya nilishangaa sana. Akasema mstari wa 31 katika hii Mithali 21 30 na 31. 31 anasema farasi huwekwa tayari kwa siku ya wokovu. Huo ni mpango wa mwanadamu. Anamweka farasi tayari kwa siku ya vita. Lakini kwa sababu Mungu ni yote katika yote, kwa sababu Mungu ndiye anayejua yote, anasema lakini Bwana ndiye aletaye wokovu. Ndio nimekuambia hakuna mpango wao wote juu ya mpango wa Mungu wa wokovu. Mipango ya mwanadamu iwayo yote haiwezi kusimama kinyume na Mungu. Kwa hiyo ukiwa na mipango iwayo yote ukaacha kumshirikisha Mungu, manake si chochote si lolote. Ndio maana anasema Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Manake ukiwa na mpango wao wote, ukiwa na mambo ya wayo yote, ukaacha kumshirikisha Mungu, Ni kwamba unapoteza muda, unapata hasara. Bwana Yesu atusaidie. Usiku wa leo jaribu kutafakari, una hekima ipi kama mwanadamu? Una maarifa yapi kama mwanadamu? Una ufahamu gani? Una shauri gani? Hapana hekima, hapana ufahamu wala shauri juu ya Bwana. Nimekuambia kwenye Kiingereza shauri wanasema plan. No plan about God. No plan about God. No plan. Hakuna mpango wowote juu ya Mungu. Mpango wao wote juu ya Mungu ni wewe na mimi kukubali kuokoka. Huo ndio mpango wa maana katika maisha yetu. Tukitaka kuwa na mipango sahihi juu ya maisha yetu, ni lazima kwanza tukubali mpango wa Mungu juu yetu. Maana Mungu yeye ndiye, hayuko Mungu mwingine, hayuko mwokozi mwingine. Kwa hiyo nikusomee katika Isaya. Isaya anazungumza mambo ya ajabu sana. Isaya, kwa hiyo nifike nikwambie. Isaya ile sura ya 43, tukisoma ule mstari wa 11, Isaya 43:11, Biblia inasema, mimi naam, mimi ni Bwana, zaidi yangu mimi hapana mwokozi. Naomba nirudie. Mimi naam, mimi ni Bwana, zaidi yangu mimi hapana mwokozi. Manake Mungu ni yote katika yote. Kama tuna mpango mwingine wao wote, ni lazima tumtazame Mungu. Mpango wetu wa kwanza uwe ni kumtafuta Mungu. Mpango wetu wa kwanza uwe ni kukaa chini ya mamlaka ya Mungu. Kama tunasema tuna ufahamu, hakuna ufahamu unaozidi ufahamu wa kumjua Mungu kupitia Yesu Kristo. Sikiliza, kama kuna ufahamu, hakuna ufahamu wao wote zaidi ya ufahamu wa kumjua Yesu Kristo. Katika Yohana 17:3 anasema, na uzima wa milele ndio huu, na uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Ngoja nikusomee Yohana 17. Maana anasema hapana hekima, hapana ufahamu wala shauri juu ya Bwana. Sasa ufahamu ambao tunaweza tukawa nao ni ufahamu wa kumjua Yesu Kristo. Huo ndio tunaweza tukajivunia mbele za Bwana. Ndio maana Yesu mwenyewe akasema hakuna amjuaye Bwana ila Mwana, na yule ambaye Mwana apenda kumfunulia. Hakuna. Yesu akasema hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yule ambaye Mwana apenda kumfunulia. Kwa hiyo tukitaka kuwa na ufahamu juu ya Bwana, ni lazima tumfahamu Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Zaidi ya hapo, hapana hekima, hapana ufahamu wala shauri juu ya Bwana. Manake kama ni mbabe, Mungu ndiye mbabe wa mwisho. Mungu ndiye yote katika yote, hana mpinzani. Akisema amesema, akinena amenena, akitenda ametenda, hakuna awezaye kusaisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine, hakuna fundi zaidi ya Bwana, hakuna mweza zaidi ya Bwana, Hakuna mwokozi zaidi ya Bwana. Hakuna mtakatifu zaidi ya Bwana. Peke yake ni mtakatifu wa watakatifu, ni Bwana wa mabwana, ni mfalme wa wafalme, ni hekima juu ya hekima zote. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza katika Yohana ambayo nimekuambia, Yohana 17, kama kuna ufahamu ni huu, Yohana 17:3, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Huo ndio ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio ufahamu. Huo ndio ufahamu, ndugu zangu. Kwa hiyo anapoandika maneno haya kwamba hapana hekima, hapana hekima wala ufahamu. Neno hili limenishangaza. Hii Mithali 21:30, hapana hekima wala ufahamu wala shauri juu ya Bwana. Maana yake hekima yangu, ufahamu wangu, mpango wangu haufai chochote juu ya Bwana. Bwana ndiye yote katika yote. Hakuna hekima iwayo yote, hakuna ufahamu wao wote au mpango wowote, yani shauri litakalosimama juu ya Bwana. Yeye ni yote juu ya yote. Hekima zote, fahamu zote, mashauri yote, mipango yote iko chini yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Maneno haya kwani yanakuja kwetu leo? Mungu anataka tuone ya kwamba yeye hawezi kupingwa. Yeye ni breki ya yote. Yeye ni mweza wa yote. Hekima yake ndiyo iliyokuwa inaumba ulimwengu. Nikusomea katika Mithali 8. Ngoja nikusomee katika Mithali 8 ili kusudi uone uone hii hekima ni kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikusomee Mithali 8. Ningeweza kuanza mstari wa kwanza, lakini ebu nikusomee kuanzia mstari wa 10. Nikusomee kuanzia mstari wa 10, Mithali 8:10, ili uone hii hekima kidogo. Tutaenda paka 18 angalau. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi: pokea mafundisho yangu wala si fedha, na maarifa kuliko dhahabu safi. Maana hekima ni bora kuliko marijani, wala vyote vinavyotamanika havilingani naye. Mimi, hapa Yesu anajisema, mimi hekima nimefanya werevu kuwa kao langu, natafuta maarifa na busara. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno, na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia nakichukia. Shauri ni langu na maarifa yaliyo sahihi. Mimi ni ufahamu, mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Hekima anajisema. Maana kama ungesoma ule mstari wa 3, anasema katika hii mithali hii, anasema karibu na malango, mahali pa kuingia mjini, mahali pa kuingilia malango, anapiga kelele, enyi watu na waita ninyi, na sauti yangu ni kwa wanadamu.
Enyi wajinga, fahamuni werevu, nanyi wapumbavu mpate moyo wa kufahamu. Sikieni, maana mimi nitasema yaliyo mazuri, na kufumbua midomo yangu kutakuwa maadili. Maana kinywa changu kitasema kweli, na uovu ni chukizo kwa midomo yangu. Huyu hekima. Sikiliza, anasema huyu hekima anasema kwenye ule mstari wa 14, shauri ni langu na maarifa yaliyo sahihi. Mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Kwa msaada wangu wafalme humiliki, na wakuu wanahukumu haki. Kwa msaada wangu wakuu utawala. Huyo hekima anasema kwa msaada wangu wakuu utawala, na waungwana, naam waamuzi wote wa dunia. Huyo hekima anasema. Bwana Yesu asifiwe. Tukitaka kujua huyu hekima alikuwepo akiumba mbingu na nchi, hebu angalia Mithali 8:23. Niende kidogo mpaka mstari wa 30. Biblia inasema hivi: nalitukuka tokea milele tangu awali. Hekima anajisema, nalitukuka tokea milele tangu awali, kabla haijawako dunia. Wakati visipokuwapo vilindi nalizaliwa, wakati zisipokuwapo chemichemi zilizojaa maji, kabla milima haijawekwa imara, kabla vilima nalizaliwa. Alipokuwa hajaiumba dunia wala makonde wala chanzo cha mavumbi ya dunia, alipozithibitisha mbingu nalikuwako. Alipopiga duara katika uso wa bahari, alipofanya imara mawingu yaliyo juu, chemichemi za bahari zilipopata nguvu. Hekima najisema, alipoipa bahari mpaka wake, kwamba maji yake yasiasi amri yake, alipoiagiza misingi ya nchi, ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi, nikawa furaha yake kila siku, nikifurahi daima mbele zake, nikifurahia dunia inayokaliwa na watu, na furaha yangu ilikuwa pamoja na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni hekima ambayo ni Yesu Kristo. Ni Yesu Kristo. Hii kitabu cha Mithali hii sura ya 8 inapozungumzia juu ya hekima ni Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaposoma hapa kwenye Mithali 21:30, hapana hekima wala ufahamu wala shauri juu ya Bwana. Maana yake tukitaka kusema chochote juu ya Bwana lazima tuwe na hekima ambayo ni Yesu Kristo. Ndio maana tunapoomba neno lolote kwa jina la Yesu ambaye ni hekima, amefanywa hekima kwetu. Yaani ndio busara, ndio njia sahihi ya kuongea na Mungu. Yesu Kristo ndio hekima yetu. Ukiwa na Yesu Kristo una hekima ya Mungu maishani mwako. Ukiwa na Yesu Kristo una ufahamu wa kimungu ndani yako. Ukiwa na Yesu Kristo unaweza ukawa na shauri juu ya Bwana, ukapiga magoti ukamwambia Bwana, naomba unilinde, naomba unitunze. Yaani ukaongea chochote, ukaweka mpango wowote na Bwana akaufanikisha, kwa sababu mpango wa Mungu upitao mipango iwayo yote ni mpango wa kuwaokoa wanadamu kupitia Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye mpango wa Mungu wa wokovu kwa watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo siku ya leo nataka nikualike wewe unayenisikiliza, wewe ambaye Bwana anasema na wewe kupitia vyombo hivi vya habari, hii Sibuka TV, Radio Lindi FM 87.5. Bwana anapokuwa anasema na wewe, hapana hekima, hapana wala ufahamu wala shauri juu ya Bwana. Maana yake yeye ndiye yote katika yote, hana upinzani. Ili uwe na ufahamu wa kweli, mpokee Yesu Kristo. Biblia inasema kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima, na wote wafanyao hivyo wana akili njema, sifa zao zakaa milele. Bwana Yesu atusaidie. Hekima ya kweli ni kumcha Mungu, na kumcha Mungu maana yake ni kumkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Juu ya hapo haiko hekima nyingine. Bwana Yesu atusaidie. Shauri la kimungu, mpango wa kimungu ni kuwa na Yesu maishani. Kwa hiyo ukiwa na hekima maishani mwako, maana yake ukiwa na Yesu maishani mwako, ambaye Biblia inasema amefanywa kwa hekima na haki na ukombozi na utakatifu katika maisha yetu. Ukiwa na hii hekima, wewe ndio unaweza ukasema chochote juu ya Bwana. Vinginevyo, bila Yesu hapana hekima wala ufahamu wala shauri juu ya Bwana. Kwa lugha nyingine, mimi hapa nayehubiri, nisipokuwa na hekima itokayo juu ambayo ni Yesu Kristo mwenyewe, nisipokuwa naye maishani mwangu, sitaki kusema chochote juu ya Bwana. Nisipokuwa na ufahamu wa kimungu ninaoupata kupitia Yesu Kristo kwa njia ya Roho wake Mtakatifu, sitakiwi kufanya chochote. Nikiwa sina Yesu maishani mwangu, sitakiwi kumshauri hata mtakatifu kwa lolote. Ndio anasema hapana hekima wala ufahamu wala shauri juu ya Bwana, yaani juu ya mambo ya Bwana. Mpendo wangu naye nisikiliza, hata wewe mtumishi mwenzangu naye nisikiliza, usipokuwa na Yesu kikamilifu juu ya maisha yako, usipokuwa na Yesu maishani mwako, ukawa na Yesu kikamilifu, hutakiwi kumshauri mtu wa Mungu kwa namna iwayo yote kwa mambo ya Mungu. Anaposema hapana hekima, hapana ufahamu, hapana shauri juu ya Bwana, maanake Yesu ndiye hekima ya kimungu. Yesu ndiye ufahamu wetu. Yesu ndiye mshauri wetu. Biblia inasema naye ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Kwa hiyo nikitaka kushauri lazima niwe na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajisikiaje usiku wa leo? Mungu wetu hana mpinzani. Mungu wetu ni yote katika yote. Yeye ndiye hekima ipitayo hekima zote. Yeye ndiye ufahamu upitao ufahamu wote. Yeye ndiye mshauri kuliko washauri wa wao wote. Katika Mithali hii ya 8, naomba nisome kuanzia mstari wa 32 usikie Mungu anavyosema. Mithali 8:32 mpaka 36. Maana yeye ndiye hekima ambayo tunatakiwa tuwe nayo. Mithali 8:32 mpaka 36 anasema hivi: basi wanangu, nisikilizeni sasa, maana heri hao wazishikao amri zangu. Sikieni mafundisho mpate hekima, wala msikatae. Sikieni mafundisho mpate hekima, wala msikatae. Ana heri mtu yule anisikilizaye, akisubiri siku zote malangoni pangu, akingoja penye vizingiti vya milango yangu. Maana yeye anionaye mimi aona uzima, naye atapata kibali kwa Bwana. Bali anikosaye hujidhuru nafsi yake mwenyewe, na wao wanichukiao hupenda mauti. Na wao wanichukiao Mimi hekima, mimi Yesu, hao wanichukiao hupenda mauti. Usiku wa leo ninapozungumza juu ya neno hili, hapana hekima wala ufahamu juu ya Bwana. Sulemani anapoandika maandiko haya, mimi maandiko haya yamenishangaza. Anapoandika maandiko haya katika Mithali 21:30, hapana hekima wala ufahamu wala juu ya Bwana. Maana yake anataka kutuambia hekima ni Bwana mwenyewe, ufahamu ni Mungu mwenyewe, shauri au mipango ni Mungu mwenyewe. Ndiye akaongezea mstari wa 31, farasi huwekwa tayari kwa ajili ya vita. Huo ni mpango wa mwanadamu, anaweka mipango yake, lakini ili mpango wake uwe kamili, anasema lakini Bwana ndiye aletaye wokovu. Kwa hiyo tukitaka tufanikiwe katika maisha yetu, mpango sahihi ni kuwa na Yesu maishani mwetu. Tukitaka tuwe na hekima katika maisha yetu, hekima sahihi ni kukubali wokovu, ni kukubali kumcha Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo nikusomee katika hiyo Zaburi 111 mstari wa 10 uone hekima sahihi ambayo Bwana anaizungumza, au hekima ambayo tunaweza tukaipata kutokana na kumcha Mungu. Anasema hivi katika Zaburi 111 mstari wa 10, kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima. Kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima. Wote wafanyayo hayo wana akili njema, sifa zake zakaa milele. Kwa hiyo tukitaka kuwa na hekima tumche Bwana. Tukitaka kuwa na akili njema tumche Bwana. Tuwe na Yesu ambaye ni hekima ya Mungu. Tuwe na Yesu ambaye ni ukombozi katika maisha yetu. Tuwe na Yesu ambaye ni utakatifu. Ukiwa na Yesu atakufanya kuwa mtakatifu. Tuwe na Yesu ambaye ni haki. Ukiwa na Yesu ndani atakufundisha namna ya kuishi na kutenda matendo ya haki. Unapoona leo watu hawatendi haki kwa wenzao, mtu anaamua kumdhulumu mtu, anaamua kumnyang'anya mali zake. Walimwengu hata kama ni kiongozi anafanya matendo yasiyo ya haki, ni kwa sababu hana Yesu maishani mwake. Yesu ndiye hekima ya Mungu kwetu. Yesu ndiye ukombozi wa Mungu kwetu. Yesu ndiye utakatifu wa Mungu kwetu. Yesu ndiye haki ya Mungu kwetu. Amedhihirishwa kwetu ili tumjue Mungu, ili tutende matendo ya haki, ili tuwe watakatifu kupitia yeye. Kwa njia ya Yesu Kristo tunatakaswa, tunasafishwa, tunakuwa watoto wake wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapoelekea kumaliza neno hili, mafundisho haya usiku wa leo, wewe nikuonyeshe katika kitabu cha Isaya sura ya 8. Kitabu cha Isaya sura ya 8, takusomea ule mstari wa 9 na wa 10 ili uone ya kwamba hapa Mungu alikuwa anawaambia Waashuru. Waashuru walikuwa wamewainukia wana wa Israeli. Sasa kuonyesha ya kwamba hakuna hekima juu ya Bwana, hakuna uwezo juu ya Bwana, anawaambia hivi Waashuru, kujua ya kwamba Mungu ni yote katika yote. Anawaambia hivi katika Isaya 8:9 na 10, fanyeni ghasia enyi kabila za watu, nanyi mtavunjwa vunjwa vipande vipande. Tegeni masikio ninyi nyote wa nchi zilizo mbali, jikazeni viuno nanyi mtavunjwa vipande vipande. Haya, jikazeni viuno nanyi mtavunjwa vipande vipande. Fanyeni shauri pamoja nalo litabatilika. Unaona? Manake Mungu atabatilika. Semeni neno lakini halitasimama, kwa maana Mungu yu pamoja nasi. Hapa Isaya alikuwa anatabiria mambo ya wana wa Israeli na Waashuri, maadui zao. Walikuwa wanajaribu kufanya mambo ili wawashinde, lakini hao walikuwa na Bwana. Ndio anawaambia fanyeni ghasia enyi kabila za watu, maanake wekeni mipango yenu. Sasa kwa sababu Bwana ndiye mpango, anawaambia fanyeni ghasia enyi kabila za watu, nanyi mtavunjwa vipande vipande. Maanake mipango yenu Mungu ataiharibu. Tegeni masikio ninyi nyote wa nchi zilizo mbali, jikazeni viuno nanyi mtavunjwa vunjwa vipande vipande. Manake juu ya Bwana hakuna kitu. Fanyeni shauri pamoja, wekeni mipango yenu. Anamwambia nalo litabatilika. Semeni neno lakini halitasimama, maana yuko Bwana. Kwa maana Mungu yu pamoja nasi. Kwa hiyo nataka nikuambie nini usiku wa leo? Hata kukiwa na mpango wowote juu yako wewe uliokoka, kukiwa na mpango wowote, watu wanafanya mpango wowote labda kukudhuru, mpango wao hautasimama. Maana hapana hekima. Watu wanaweza wakakupangia vitu kwa hekima zao. Nataka nikuambie, kwa sababu una hekima ya Mungu, una Yesu, hekima za wale wanaoinuka juu yako hazitafanikiwa. Hapana hekima wala ufahamu wala shauri juu ya Bwana. Ukiwa na Bwana, mpango wa wanadamu wao wote hautafanikiwa kwako. Ukiwa na Bwana, hekima ya mwanadamu iwayo yote haitazidi hekima yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na Bwana, watu hata kama wangeleta mashauri ya wayo yote kwako hayatasimama. Hili ni jambo la kufurahisha sana. Ni jambo la kuona uthamani wa kuwa na Mungu katika maisha yetu. Ukiwa na Mungu, wewe mtakatifu, mpango wote wa mwanadamu hautasimama juu yako. Ndio pia anasema hao wanataja magari na hao wanataja farasi, maana mipango yao ni juu ya magari, ni juu ya farasi, lakini sisi tutalitaja jina la Bwana. Maanake mpango wetu ni mpango ambao una Bwana. Kwa hiyo farasi zao, magari yao hayatafaa kitu juu ya wokovu. Tukiwa na Bwana tuna yote katika yote. Napoelekea kumaliza, na kushauri usiwe mwenye hekima zaidi ya Bwana. Manake kama unafikiri una hekima, tafuta kwa Bwana. Usiwe na ufahamu zaidi ya kumjua Yesu Kristo, tafuta ufahamu kwake. Wala usiwe na mpango zaidi ya mpango wa wokovu. Yaani mipango yako yote iongozwe na mpango mkuu maishani mwako, mpango wa kuwa na Yesu daima, mpango wa kutembea na Bwana daima, mpango wa kumwishia Mungu. Huo ndio uwe mpango wako wa kudumu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu akubariki sana kupitia somo hili. Somo hili unapolitafakari kwa undani kwamba hapana hekima wala ufahamu wala shauri juu ya Bwana. Kwa lugha rahisi, Mungu hana upinzani. Mipango iwayo yote ya mwanadamu inakwama mbele ya mpango wa Mungu wa ulinzi juu yako. Mipango yoyote ya mwanadamu itakayofanywa juu yako inakwama mbele ya mpango wa Bwana wa kukutunza wewe. Kwa hiyo furahi kwa Kwa sababu una hekima ya kimungu. Furahi kwa sababu una ufahamu wa kimungu. Furahi kwa sababu una mshauri mkuu ambaye ni Yesu Kristo. Yeye atakulinda, yeye atakutunza, yeye atakuelekeza yawayo yote. Katika somo hili nilichojifunza ni kwamba hakuna ujanja juu ya Bwana. Hata kama ningefanyeje, hakuna ujanja juu ya Bwana. Wala hakuna elimu zaidi ya elimu ya Mungu. Maana yake niwe na elimu, niwe na PhD, bila kuwa na elimu ya Mungu ndani yangu ni ubatili mtupu, ni kujilisha upepo. Kwa hiyo ukifikiri una hekima, jipime kama Yesu yuko sawa sawa maishani mwako. Hiyo ndio hekima zaidi ya hekima zote. Hekima zingine zote zinakuwa na faida ukiwa na hekima kuu ambayo ni Yesu Kristo. Nimalize mstari wa mwisho katika hiyo hiyo Wakorinto wa kwanza. Paulo anasema hivi katika hiyo Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza. Paulo anasema hivi, Korinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 20 na wa 21, anasema hivi: Yu wapi mwenye hekima? Yu wapi mwandishi? Yu wapi mleta hoja wa zamani hizi? Je, Mungu hakuifanya hekima ya dunia kuwa ni upumbavu? Kwa maana katika hekima ya Mungu, katika hekima ya Mungu, dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuzi wa lile neno linalohubiriwa. Mungu kwa hekima yake alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuzi wa lile neno linalohubiriwa. Kwa hiyo watu wanaweza kufikiri neno la Mungu ni upuzi, lakini ndio hekima ya juu kuliko hekima zote. Mungu akubariki sana, uwe na hekima ya kimungu, uwe na ufahamu wa kimungu, na uwe na shauri la kimungu maishani mwako. Haya yote utakuwa nayo ukiwa na Yesu maishani mwako. Maana Yesu ndiye hekima ya kimungu ndani yetu, ndiye ufahamu wa kimungu maishani mwetu, ndiye shauri la kimungu maishani mwetu. Hebu niombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neno lako la ajabu ambalo usiku wa leo umetufundisha kupitia neno hili ya kwamba hapana hekima wala ufahamu wala ushauri juu yako. Maana yake wewe huna mpinzani, wewe ni yote katika yote. Tujalie tuwe na wewe uliye hekima yote, tuwe na wewe uliye ufahamu wote, tuwe na wewe uliye shauri la yote. Jina lako libarikiwe. Bariki mpendo huyu msikilizaji na mpendo huyu mtazamaji, awe na neema kuu itokayo kwako, katika jina la Yesu, amen. Usiku mwema, Mungu akulinde.
EAGT. Sibuka TV.